Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu mpendwa mtazamaji, hapa tulipo tuko maziara ya Alidina, na hapa nimesimama na ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu ambaye kwamba tangu tuko wadogo tulikuwa tukicheza mpira pamoja na yeye, kwamba bado yaendelea na mpira. Sisi tulistaafu, tulipata injury. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, madhumuni ya kuja hapa ni kwamba tulifikiwa ama tumepata msiba mwingine. Haya yote ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo madhumuni ya kuchukua video hii, kama nilivyosema, niko na ndugu yangu hapa Salim Hashim. Alikuwa mwanzo ni rafiki, lakini leo ni mmoja katika familia yetu, bimaana tutasema ametuolelea, ama kwa lugha ambayo kwamba watu hawapendi kuisema ni kwamba ametuoa. Kwa hivyo tutampa nafasi angalau na yeye atukumbushe mawili matatu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Chochote ambacho kwamba mtu unachokijua basi hiyo ni jukumu lako na utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ilmu yako chache au hiyo hadithi yako moja unayoijua, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuuliza. Kwa hivyo mpaka hapa nampisha ndugu yangu atupe mawili matatu angalau na moyo wetu upate chakula chake. Fali tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran al-akh Alamin, kama alivyotangulia kueleza kwa jina maarufu Abu Asya. Wallahi, kama Qur'an ilivyotangulia kusema, kama qala Allahu Ta'ala fi kitabi muhkamil hakim, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ama kwa hakika leo hii tuko hapa kwa mazishi ya mjombangu almarhum Rashid Muhammad Rashid, na kama alivyosema al-akh hapa Abu Asya, tukumbushaneni mahali tukipatana kama hapa ni mahali kwa kumbushana. Ima hii kukumbushana ni jukumu la Mwenyezi Mungu aliyotuambia katika Qur'an. Basi na leo tuomba tukumbushaneni alhadhirin jamaa. Hapa almarhum jana tulikuwa naye alhamdulillah, leo tumeamka naye mpaka alfajiri, lakini sasa hatuko naye. Na wewe pia na mimi pia, na wahusia na jihusia nafsi yangu, leo tuko, kesho hatuko. Lakini swali kuu ni pale kaburini tumejipanga na nini? Hii safari tunaoelekea, kila mtu akienda safari huwa anajipanga, anabeba begi lake, anaweka miswaki, anaweka. Leo na hii safari ya kwenda kukutana na Mungu wako umejiandaa vipi? Kwa hivyo katika hali yale tulioambiwa, sitazungumza mingi inshallah. Hayo niliyazungumza, na naomba inshallah wote waliotangulia mbele ya haki Mungu arahamu inshallah, walaze pema palipo na wema, na sisi tuliobakia inshallah Mungu atupatie subra inshallah, atujalie min alladhina astami'una qawla fayastabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mpendwa mtazamaji, nafikiri ni maneno ambayo kwamba ni maneno muhimu, lao utakaa utayazingatia, basi ndugu yangu Muislam, elewa ya kwamba ni maneno ambayo kwamba ni muhimu. Leo tuko, kesho hatuko. Na kama nilivyotangulia kusema katika kipindi kilichopita ni kwamba kila nafsi itaonja mauti. Sasa ni wewe ambaye kwamba unayetutizama, siku ikikufikia umekwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kumjibu nini? Ikiwa hapa duniani ufuate maamrisho yake, utakwenda kumjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tubadilikeni, tumwelekeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili na sisi tukienda mbele ya Allah tuwe hali ya kuwa Allah yuko radhi na sisi. Mpaka hapa napenda kutoa shukrani kwa muda wenu wa kutusikiliza. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum.